Mnyama dhidi ya Primeiro de Agosto anakwenda kukutana mchezo ambao wekundu wa Msimbazi Simba wataanzia ugenini, baadaye watakuja kumalizia nyumbani. Unaionaje mechi itakuwa ya namna gani? Kwa sababu Primeiro licha ya kwamba kipindi cha miaka hivi karibuni hawakuwa sehemu ya timu ambayo imefanikiwa sana kutokana na majanga ya COVID ambayo walikutana nayo. Unaiona itakuwa mechi ya namna gani?
Simba wana faida moja. Simba wana faida ya experience, wana faida ya uzoefu, wana faida ya kupata matokeo mazuri kwenye michuano ya kimataifa na hasa katika viwanja vyake au katika uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo confidence yale kujiamini inakwenda kuongezea kitu katika mechi inayofuata, na ukizingatia wanakwenda kuanzia away, na ukiangalia Premier kwa walivyozungumza bado wamekuwa hawana matokeo mazuri kwenye uwanja wa nyumbani. Mechi ya kwanza walipata matokeo kwenye uwanja wa away, wanakwenda kupata sare katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo gundua kwamba bado nguvu yao si nzuri sana. Na klabu ya Simba amedhihirisha, amethibitisha kuna wakati amepata matokeo nje na ndani, si mara moja, si mara mbili. Kwa hiyo tayari wana confidence, lakini ukiangalia hata kwa maana ya profile kwenye siku za karibuni Simba ana profile kubwa, ameingia makundi, ameingia robo finali na amecheza vizuri na hasa amekuwa akifaidika na matumizi ya uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo naamini kwamba hayo yote ukiyachukua, lakini pia ukichukua na utashi, ukichukulia na kasi na matamanio ambayo wanao katika msimu huu, na kwenda kuiona Simba ikienda kufanya vizuri na pengine kuishuhudia ikiingia makundi ya michuano ya kabingwa barani Afrika.
Tahadhari gani ambayo pengine Simba anapaswa kwenda nayo kule nchini Angola?
Tahadhari ni kama kwa upande wa Yanga kuna makosa yanafanyika kwenye sehemu ya ulinzi, si mara moja, si mara mbili, lakini wanashindwa kuadhibiwa kutokana na watu ambao wanakutana nao hawana ukatili huo kuweza kuadhibu. Hii ni michuano ambayo wahakikisha kwamba wanakwenda kupunguza makosa hasa kwenye sehemu ya ulinzi ambao wamekuwa wakiyafanya na pengine kwenda kuweza kuadhibiwa, lakini pia kuongeza umakini kwenye eneo la umaliziaji. Nafasi nyingi ambazo walikuwa wanazitengeneza wahakikishe kwamba wanakwenda kuzitumia na waingie wakiamini kwamba mpira umebadilika na sasa Simba kwa sehemu kubwa wana timu mpya. Kwa hiyo hawa ambao wameongezeka ni lazima waende kushibishwa, waweze kwenda kuona kiu na njaa mashabiki wa Simba na matamanio yao. Sasa Simba matamanio yao si kufika kwenye makundi, si kufika kwenye robo finali, matamanio yao ni kuona kwamba wanavuka kwenda kwenye nusu finali. Kwa hiyo eneo jukumu lipo kwa wachezaji. Mashabiki wa Simba wanajitoa, wanaingia viwanjani, wanasupport. Kwa hiyo ni jukumu la viongozi na benchi la ufundi na wachezaji kuhakikisha kwamba wanakwenda kulipa kwa kupata mafanikio ambayo Simba wengi wamekuwa wakiyahitaji.
Uwepo wa Mwalimu Juma Mgunda na target ya wekundu wa Msimbazi Simba kule ambako wanaelekea. Hapana shaka Mwalimu Juma Mgunda inawezekana kwa sasa hivi anapaswa kulala akiwa ndoto yake kubwa ni Simba kimataifa.
Na nafikiri ni mwalimu mzuri na ameingia vizuri. Unajua ukiingia kwenye timu ukaanza kupata matokeo, maanake ile hali ya kujiamini inaongezeka. Lakini pia ni mwalimu ambaye si tu mzuri kwenye mbinu, lakini mzuri kwenye kujenga saikolojia za wachezaji. Ana experience, amecheza mpira, analijua soka Tanzania kwa muda mrefu, amekaa national team. Kwa binafsi naamini kwamba akishirikiana na Selemani Matola na matokeo ambayo ameweza kuyapata, watakwenda kutengeneza muunganiko mkubwa na kupelekea kiu kwa wachezaji waweze kujitoa na kufanya kile ambacho wanasimba wengi walikuwa wakitarajia. Lakini kwa upande mwingine, kwake mwenyewe hii ni nafasi sasa ya kwenda kumfanya pengine aanze kufikiria kuwashawishi mabosi wa klabu ya Simba wafikirie kumpa mkataba wa jumla, kwa sababu kama atafanikiwa kupata matokeo na kuweza kuivusha timu kuingia kwenye hatua ya makundi wakiwa na kandanda safi na kupata matokeo, nafikiri klabu ya Simba lengo lao la kutafuta mwalimu mpya si tu mwalimu ni mgeni kutoka nje, wanatafuta mwalimu ambaye wanafikiri atakwenda kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo kama unaweza kufanya vitu vyote ukapatia matokeo, why not usipate timu? Kwa hiyo nafikiri ndio wakati ambao wazawa kwenda kuonyesha, maana tulikuwa tukilalamika sana kwamba wazawa hawaaminiki, wakati mwingi wanakuja walimu wageni, lakini wakati mpate nafasi hata kama ni ya muda, basi aende kuprove na kwamba nafasi aende kuachiwa, na pengine awe ni mwalimu mzawa katika miaka karibuni ambaye anakwenda kuiongeza Simba kwa michuano ya kimataifa.
Pengine inawezekana kwa wakati huu walimu wazao wako darasani sasa, mbele ubaoni wanamtazama Mwalimu Juma Mgunda kama kioo chao.
Kila sehemu lazima awepo mtu mmoja wa kubutua, wanasema. Huko nyuma tulikuwa tunaamini kwamba hatuwezi kufanikiwa, akatokea Mbwana Samatta akaenda akafanya vitu vizuri, akaenda mpaka kule Aston Villa akacheza. Leo hii vijana wengi wa Tanzania wanaamini kwamba kumbe inawezekana, lakini huko nyuma tulikuwa tuamini. Kwa hiyo anapotokea mtu mmoja akaja akafanya kitu kizuri, kinakwenda kuamsha ari na kwenda kutoa kiu kwa watu wengi walio kwenye mahaki. Kwa hiyo mimi ninaamini kama Mgunda atakwenda kufanikiwa kwa kiwango kizuri cha Simba na kwenda kufanya vizuri, maana yake kuna walimu wengi ambao ni wazawa watakwenda kupata confidence, lakini pia itakwenda kuchange mentality ambayo timu nyingi wanazo kwamba wakaamini kwamba pengine wazawa hawana uwezo wa kufikisha kwa mafanikio ambayo walikuwa wanataka. Kwa binafsi nafikiri hii ni homework ambayo itakwenda kufungua mambo mengi kwa Watanzania, si tu makocha, viongozi na wadau wa mpira waamini kwamba tu mwalimu akiwezeshwa, akisikilizwa, akipewa anachokihitaji anaweza kufanya kazi kubwa na kufikia mafanikio ambayo walimu wengine wa kigeni wanaweza kuyafikia.
Bana, la mwisho, mtu wako karibu Ali Mayai amepata uteuzi wizarani kama kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini.
Nafasi na uteuzi huu umeupokeaje wewe kama mtu wake wa karibu?
Kwanza binafsi nimepokea vizuri, nimefurahi kwa sababu ni ndugu yangu, rafiki yangu, ni pacha wangu ambaye tumefanya naye kazi kwa muda mrefu na ni mtu wangu wa karibu sana, na hiki ni kitu ambacho wakati mwingi nilikuwa nakifikiria. Ni mtu ambaye ameishi kwenye mpira, amecheza mpira, ana weledi mkubwa na maarifa mengi ambayo nilikuwa natamani kuona akienda kuyatumia, na Mwenyezi Mungu ameweza kuonyesha njia, ameenda kupata nafasi ambayo ni ya kimaamuzi, nafasi ambayo inakwenda kutengeneza mahusiano au kwenda kutengeneza linki kati ya serikali, shirikisho na vilabu, na ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani kuweza kuona siku nakifikia. Kwa binafsi nimefurahishwa, lakini pia niipongeze serikali kwa kuweza kutambua mchango ambao sisi kama wachambuzi, sisi kama watumishi tumekuwa tukiutoa, kwa sababu kuweza kuona mpaka serikali wanakwenda wanakuteua kwenda kukaimu, maana yake kuna kitu ambacho anacho. Na vile vile ni homework kwa sisi vijana na watu wengine wadau wa mchezo kuamini kwamba endapo kama utafanya kazi nzuri, kazi iliyo bora, kazi yenye weledi, basi kuna watu wengi ambao wanakuangalia na kuna nafasi nyingi nzuri za juu utakwenda kuzipata. Kwa binafsi nimtakia kila la heri na ninaamini ni mwanzo mzuri wa mengi mazuri ambayo yanakuja juu yake, kwa sababu ni mtu ambaye ninaamini katika uwezo wake na maarifa yake ambayo alikuwa nayo hasa kwenye mpira wa miguu, na ameweza kuutumikia kwa muda mrefu, bado anaendelea kutumikia mpira. Na mimi kama rafiki yake nitaendelea kuwa naye karibu, nitaendelea kumshauri kuhakikisha kwamba kile ambacho alikuwa anakifikiria anakwenda kukifikia na kwenda kutimiza malengo yake na ndoto zake ambazo anazo kwenye tasnia ya mpira.
Nia yake kubwa ambayo sisi tunaifahamu ni ya kuomba nafasi ya kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, lakini nafasi ambayo imepata ni ya juu zaidi ya ile ambayo alikuwa anaiomba. Pengine mshai kuzungumza na akagusia kwamba anatamani hata ile nafasi ya urais pia aende juu zaidi.
Nafikiri huyu ni mtu ambaye anapenda mpira, analipenda soka, maisha yake sehemu kubwa amekuwa akiuangalia mpira wa miguu. Kwa hiyo alichokuwa anakitafuta, mimi binafsi, si tu kwenye urais, alikuwa anatafuta nafasi ambayo atapata nafasi ya kwenda kutoa kile ambacho anacho kuhakikisha kwamba kinakwenda kufanyiwa kazi, na ni Mungu ameweza kumsaidia, amempatia nafasi hii ambayo ni nafasi kubwa kiutendaji. Nafikiri yale maono, mawazo, misingi na matamanio ambayo alikuwa anayatamani ambayo tulikuwa tunayazungumza, ndio wakati wa kwenda kuyaonyesha, na pengine Watanzania waweze kwenda kujivunia, kwenda kufaidika na kile ambacho anacho. Kwa binafsi nafikiri bado binadamu ana ndoto kubwa. Kuna wakati ujue ukipata kitu kimoja unatamani na kitu kingine. Kuna wakati unaweza ukaenda ukawa unagombea urais wa shirikisho ukafanikiwa, unakwenda kwenye CECAFA ukifanikiwa, utafikiria kwenda kwenye CAF, ukifanikiwa kwenda kwenye FIFA, as long as una vigezo na una qualify na una uwezo wa kuweza kufanya. Lakini kwa upande wa hali sina mashaka wala sina wasiwasi, ni mtu ambaye ninamwamini, ni mtu ambaye ni mweledi, ni mtu ambaye ana vitu vingi vizuri, na naamini kwa upande wa serikali wameweza kuchagua mtu ambaye atakwenda kutimiza kile ambacho Tanzania wengi walikuwa na kile, na hasa kwenye kutengeneza mahusiano, lakini kwenda kujenga mifumo ambayo itakwenda kuwa rafiki. Mpaka siku zote amekuwa akiwaza kuhakikisha kwamba soka letu linapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia hata shirikisho lilikuwa likimwamini, lilikuwa likimtumia kwenye kamati mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri ni mtu ambaye si mgeni kwenye soka, isipokuwa tu anakwenda kuendeleza kile ambacho anacho, ambacho alikuwa anakifanyia kazi kwa muda mrefu.
Ongezeko la Kisinda vipi, unalionaje kwenye kikosi cha Young Africans?
Kisinda ana faida kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi. Unajua wakati mwingine timu bora inapatikana kwenye uwanja wa mazoezi, lakini pia ana experience. Unazungumzia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamechukua medali ya kombe la shirikisho akiwa Berkane, kwa anaingia akiwa na confidence, amecheza finali, kwa hiyo tayari ule uzoefu ambao ameupata kule Morocco unakwenda kumuongezea kitu. Lakini pia kutokana na system ambayo Yanga amekuwa akiitumia hasa ya kushambulia kupitia kwenye flanks, kwa maana kuwa na mawinga wenye mbio, unaweza ukaona wakina Morocco ambao wakifanya, wakina Faridi Musa, wakina Nkane na wengine. Kwa hiyo Kisinda atakwenda kuongeza kitu kwenye sehemu ya pembeni na kwenda kutoa nafasi kwa viungo wachezaji kama wakina Ziki, wakina Pesa, wakina Shwaboi waweze kuwa na nafasi kubwa ya kutumia na katikati kuweza kuwawekea chakula au mipira mizuri wakina Mayele, Makambo na wengine. Kwa binafsi nafikiri ni ongezeko ambalo linakwenda kuwa na tija si tu kwenye pitch, isipokuwa kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi ambako timu bora ndio waga inakuwa inapatikana.
Anaweza akawa kioo ama akatumika kama kioo cha mbinu za mwalimu Ibenge kwa sababu amekuwa naye katika msimu uliopita kwenye klabu ya RS Berkane.
Of course anaweza kali sehemu akaenda kuisaidia Yanga, kwa maana kuweza amekaa na mwalimu Ibenge tokea kwa Kongo, amekwenda naye kule Morocco, naye alimuhitaji, alijua uwezo wake. Kwa hiyo inaweza kwenda kuwa ni faida kwa upande wa Yanga, lakini pia ni wakati naye pia kwenda kuonyesha kwamba kweli alideserve kwenda Morocco, lakini pia alideserve kuingia kwenye hatua ya finali na kuweza kusaidia timu yake kupata matokeo. Kwa nafikiri kuna homework mbili, homework ya klabu ambayo imeweza kumnunua, lakini pia naye mwenyewe kwenda kuthibitisha kwamba yeye ni bora na alistahili kuwa kwenye klabu ya Yanga, na safari hii awe ni sehemu ya kufanya Yanga wanaendea mafanikio ambayo kwa muda mrefu wameshindwa kuyapata.
Kaka SALAMBA, mimi nikushukuru sana na asante kwa muda wako.
Asante, nashukuru pia, karibuni tena.
Asante sana.
Ni Dominic Salamba huyo mchambuzi wa michezo kutokea kituo cha Azam Media ambaye tumezungumza naye mambo kadha wa kadha. Kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tuendelea kuwa pamoja, wewe ambaye unatufuatilia kwa wakati huu. Kama ndio mara yako ya kwanza, basi hakikisha tu una subscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wale wa kwanza ambao wanapata taarifa zetu pindi tu ambapo tunazisogeza kiganjani mwako. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nyuma ya kamera ni Nixon. Asante, naendelea kusalia nasi.